Kamati ya Bunge ya Bajeti la Kitaifa imeanza kuangazia mapendekezo yaliyowasilishwa mbele yake kutoka mgao wa NG-CDF kuongezwa. Iwapo wabunge watapitisha mapendekezo hayo, fedha za hazina hiyo zitapanda kwa takriban shilingi bilioni 13.
Kamati ya bajeti ya Bunge la Taifa imepokea mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya NG-CDF ambayo itaongeza fedha wanazopata wabunge kwenye vikapu vyao. Mbunge wa Wajir Mashariki Aden Daud, ambaye amependekeza marekebisho hayo, anasema lengo la mswada huo ni kurekebisha kifungu cha 4 cha sheria ya NG-CDF ya mwaka wa 2015 ili kuimarisha mgao kwa NG-CDF. Mapendekezo hayo ni pamoja na kuweka kwenye kikapu cha NG-CDF hazina ya sanaa, michezo na maendeleo ya jamii pamoja na mfuko wa kudumu kwa wote. Mswada huo unapendekeza kuongeza mamlaka ya NG-CDF kwa kuweka ufadhili wa miradi mpya wa maendeleo ambao ni ujenzi na utoaji wa vifaa vya mawasiliano. Hii ikiwa ni pamoja na vifaa vya mawasiliano itakayotengewa kiwango kisichozidi 5% ya fedha zote zilizotengewa. Kwa sasa hazina ya NG-CDF imepokea shilingi bilioni 53.5, huku marekebisho hayo yanayopendekezwa kwa sasa yakitarajiwa kuongeza mgao huo hadi shilingi bilioni 66.6. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, NG-CDF itasalia kuwa muhimu na yenye manufaa makubwa kwa maeneo bunge yote 290. Nyoro anasema mapendekezo hayo yako mbele ya kamati ya bajeti na yatapigwa msasa ili kuhakikisha kuwa iwapo yatapitishwa na wabunge kuna pesa za ufadhili. Msukumo huu unajiri wiki chache baada ya wadau kadhaa akiwemo Jaji Mkuu Martha Koome akipendekeza pesa za ufadhili wa elimu ziondolewe kutoka kwa wanasiasa ili kufanya elimu iwe bure kwa kila mwanafunzi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.